Katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba watu watatu wa familia moja kutoka eneo la Indagalasie na ubunge la Mumias Mashariki kwenye kaunti ya Kakamega wamefariki baada ya kutumbukia kwenye kidimbwi cha shimo la mchanga walilokuwa wakichimba. Emily Mokoya alikuwa akijaribu kumwokoa mwanawe msichana na kisha wote wakazama ndani ya maji na kuzidiwa kabla Michael Ambitisi shemejie Mokoya pia kuzidiwa na maji alipokuwa akijaribu kuokoa na kusababisha vifo hivyo. Wakazi walioshuhudia wanasema kwamba walishuhudia kisa hicho na kujaribu shughuli za uokozi. Wameilaumu pia serikali ya kaunti ya Kakamega kwa kujikokota kutoa huduma za dharura za uokozi, huku pia wakitaka kuviziba vidimbwi vilivyoachwa wazi katika eneo hilo.
Ameanguka kwa maji, mama yake alienda amuokoe na mama yake pia akaanguka kwa maji. Mike vile alikuwa anachunga huko ng'ombe, pia yeye anaenda ataokoe semeji wake, na yeye pia akaanguka kwa maji akafariki. Sasa nikashindwa ni kitu gani yenye imetendeka. Serikali wanisaidie kwa vile ninaweza kusaidia hawa watoto wangu wenye wamebaki, hata kuleta mwili tu ya maiti vile ninaweza zika, sina chochote mimi kwangu.
Watu wakanikataza usiende huko. Kukuja pata bwanangu ameanguka kwa maji, alikuwa anaokoa semeji yake. Sasa mimi niko na mpango na mtoto mmoja kijana, mtoto ndiye amemaliza mwaka 1 na miezi 8. Mnisaidie vile naweza saidia huyo mtoto.
Alinipigia simu kaa niko huko ati mtoto wangu ameanguka kwa maji na bibi yangu vile alienda ati anaenda kuokoa mtoto, pia yeye akabaki kwa maji. Ndugu yangu alikuwa anachunga ng'ombe, vile alianza kuja ati awaokoe, pia yeye akapotelea kwa maji.
Gavana alitoa hiyo uamuzi ama ilani ya kwamba wachimba migodi wote, all miners should stop because of this heavy rain. Lakini sasa kwa sababu ya uchumi, hao wangwana hawana kazi, hawana ajira, ndina shida ninasababisha wanaenda kwa hizo vidimbwi kutafuta riziki.
Baadhi ya wafanyabiashara na wakazi